Bwana asifiwe mpendwa mtazamaji. Kama unavyoona si mwingine ni ripota wako wa nguvu wa Shalom TV, naitwa Sabu Holo aka Eliudi. Mzee wa kutalii. Tupo huku kwa Wanyaturu huku hapa ni katika mkoa wa Singida, wilaya ya Singida vijijini. Tuko misheni hii ya Msange kwa Pastor Hungu, tunapiga kazi hapa revival ya nguvu kabisa na Bishop Muzenza. Kama unavyoona haya ni mazingira halisi ya tulipofikia maeneo ya Msange. Ni kijiji hiki kwa Pastor Hungu, mchungaji ambaye amekuwa mishonari katika nchi ya Msumbiji. Anachunga katika misheni hii ya Msange. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, tuko nyumbani ndipo tumefikia hapa, na sisi ni watu wa kazi, huwa tuchague mazingira, tunapiga kazi maeneo yote yani. Kama unavyoona hapa na utembeza hapa, hii ni nyumba ya mchungaji huyu kiongozi. Ni kijijini, lakini huwezi kuamini kiuhalisia kabisa kama ni kijijini, kwa sababu mazingira yote ni rafiki, umeme upo, maji, internet, kila kitu full yani. Umeona? Na kama unavyoona tumepokelewa vizuri hapa kabisa, mambo mazuri kabisa yani. Lakini kitu ambacho nimekikuta cha tofauti zaidi sana huko baridi mzee mwenyewe yani. Yaani baridi inagonga balaa yani. Unajua baridi? Simuona huu msweta huu hapa. Yaani hapa ni saa 7. Imagine. Saa 7 nimepiga sweta, alafu kuna upepo mmoja hatari kama unavyosikia yani kwenye sauti hapo upepo huu yani. Kama unavyoona chini mzee, nimepiga kitu cha kinaitwa cha nani, yani kitu cha tunasema cha yebo yebo yani. Umeona? Hii yote baridi, alafu na socks juu yani. Kwa hiyo yani baridi unavyoona ni namna gani, haina cha asubuhi, haina cha mchana wala cha usiku yani. Ila hata usiku ndo zaidi sasa. Kwa hiyo mambo ni mazuri hapa. Tumeingia toka juzi na huduma tumeanza rasmi jana. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, kwa hiyo tuko hapa mpaka Jumapili. Mungu anaonekana, na kwa wewe ambaye umetufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Shalom TV utakuwa umeona huduma zetu tangu jana. Ni huduma ambazo Mungu anajitwalia utukufu kiuhalisia kabisa yani, na tunamuona Mungu. Watu wana kiu. Unaona, yani watu wanapokea kabisa, unaona kabisa watu wanamhitaji Roho Mtakatifu. Revival hii imekuwa ya nzuri sana, watu wamefunguliwa, huduma imekuwa nzuri kabisa. Katika siku ya kwanza, kitu ambacho mara nyingi sana inakuwaga ni kazi, siku ya kwanza kuona watu wakipokea kile kitu ambacho yani kinatakiwa, yani kama ulivyoona kwenye YouTube channel yetu watu wakipokea ujazo mapipa, yani tunasema ni zile pipa mbili. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa, na kama unavyoona hapa niko mitaa ya home hapa, yani nimekaa kihomu homu nini, umeona na enjoy kabisa, ni baridi. Yani hapa sweta yani tangu nimefika ni sijavua, yani ni sweta kweli yani, kwa sababu upepo ni mkali sana, ndio maana baridi unayoiona hii hapa yani. Kwa tuko mpaka Jumapili tunapiga kazi. Ila kweli baridi ni ya kutosha yani. Unajua baridi? Yani baridi ni ile kama yote unasema vijana wa kisasa. Na hapa tupo kwa Pastor Hungu kama nilivyokuambia, na hapa ndo nyumbani kwake. Kwa kweli Mungu ni mwema. Mungu ni mwema yani. Sio hotelini, ni nyumbani. Sisi tunapiga kazi mazingira yoyote bila kujali ni pako vipi. Hapa ni kijijini, Singida vijijini. Na kama nilivyokuambia, unaona tumeanza huduma jana. Kwa hiyo usiache kututembelea kwenye YouTube channel yetu ya Shalom TV. Ukifika pale YouTube andika Shalom Temple Kahama. Information zote za huko Msange utazipata. God bless you.